Moderator wetu wa the 24th General Assembly, Secretary General wetu Reverend Dr. Robert Wahianya, Deputy Secretary General, Honorary Secretary, all Presbytery moderators present, familia yetu na watu wote wa Nyeri County na Tetu. God is good and all the time. Sisi tuko na hofu sana, we are the most aggrieved kwa sababu ya kumpoteza mwenzetu. This was a great minister, a great reverend huko kwetu Bahati. And as you all say, vile sisi wote tunasikia uchungu, the pain cannot be more for us. Mimi kama rafiki yake ambaye ni mjumbe amesimama hapa, we did great things. He was a mentor. He did a lot in our church. And I pray that you allow me, let me mourn our reverend. Because on Saturday, I had a meeting of more than 5,000 men. And he was a part of that because we had initially done 2,000 meeting ya kuhakikisha tumeweza kuelezea wanaume wetu ama kuongea na wanaume wetu na vijana wetu about femicide, na alikuwa kiongozi wa hiyo. It is very sad that tukiwa na mkutano kama huo ambao tulikuwa tumeanza, hatujui tutaita nani tena. But I know God will provide. I also want to kuiga ile ambayo tuliambiwa na Secretary General jana. Let us not have divisive. Tusigawanishe kanisa. Watu wa PCEA tusiitikie kugawanishwa. Haya ambayo yametendeka, I being there, tukiwa na Ngunjiri hapa na tulikuwa pale na senator wetu ambaye anatafuta kiti. Ninasema sisi watu wa Nakuru, we shall not let any stone unturned. It was painful, hatutawachilia. Hao wawili ambao wameshikwa leo wako kotini, tutaweza kuwaona baadaye kwa runinga, na tunasema tupatiwe nafasi, tupe serikali nafasi ili yote yaweze kuonekana waziwazi, because we cannot allow murder in church. It is the first one that we have seen over very many years. I cannot allow that. I have been a culprit when I stand here. My father was killed in the same way. So it really pains me. Allow me to just say goodbye to my dear Reverend. Members of PCEA, from within this county and within the country, we've gathered in sorrow, yet with gratitude, to celebrate Reverend Ndumia. We reflect his journey and remember him as a compassionate leader and a friend to many. He was a man of profound faith and committed.